Kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura leo imeendelea tena katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya hakimu Odira Moro. Na katika kesi hiyo Ole Sabaya tayari ameshakamilisha kutoa ushahidi wake katika mahakama hiyo. Jana alianza kutoa ushahidi upande wa utetezi Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 27 ambaye pia ni mshitakiwa wa pili katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake hao wawili. Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 27, mshitakiwa wa pili katika kesi ya unyang'anyi hiyo ya kutumia silaha, amekana kuwepo katika duka la Shahidi Store linalodaiwa kuvamiwa Februari 9, 2021. Sylvester Nyegu ameeleza kwamba siku ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021 hakuwepo jijini Arusha katika tukio hilo, bali alikuwa Bomang'ombe wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na hafahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Lakini katika ushahidi wake huo pia aliulizwa maswali kadhaa kuhusiana na tukio hilo la tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 kuhusiana na mashahidi ambao wametoa ushahidi wao mbele ya mahakama hiyo wakidai kwamba katika duka la Mohamed Saadi Hajirin kuna tukio lilitokea, hivyo angeiambia nini mahakama? Sylvester akadai kwamba ushahidi huo ni wa uongo kwa sababu yeye hafahamu kitu chochote na hapafahamu hapo ambapo mashahidi walipataja. Lakini vile vile aliambiwa kwamba mahakamani wanashitakiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hivyo angetakiwa kuieleza vipi mahakama. Sylvester Nyegu akasema hayo mashitaka ni ya uongo, hayafahamu na hakuna shahidi yoyote aliyeletwa mahakamani na kusema kwamba amefanya kitu chochote kuhusiana na mashitaka hayo ya kwamba ameiba shilingi milioni 2,769,000 na kwamba amempiga mtu yoyote kati yao na kwamba amemfunga pingu na vile vile ameiba shilingi 390,000 na kwamba ameiba shilingi 35,000 na simu ya Tecno Pop 1. Hakuna shahidi yoyote aliyasema hayo. Wakili alimwongoza akamuuliza kwamba shahidi wa pili, wa nne na wa sita walisema walimuona dukani siku ya tukio, alikuwa na lipi la kuiambia mahakama? Sylvester akasema ushahidi wao ni wa uongo uliojichanganya, huku akiuliza kwamba Numan Jasin alimtambuaje? Shahidi akasema kwamba alimtambua sura alipokuwa nyumbani kwao akimkabidhi simu, ndipo alipotambua sura yake, lakini hakuweza kumtambua sura dukani alipodai na kulikuwa na mwanga mkali. Alipoulizwa kuhusiana na yeye kuwa msaidizi wa Lengai Ole Sabaya, amesema kwamba hajawahi kuwa msaidizi wake, bali yeye alikuwa anajitolea katika kitengo kinachohusiana na masuala ya kilimo katika halmashauri ya Hai, ambapo mkurugenzi wa halmashauri hiyo anafahamu. Hivyo kuhusiana na yeye kuwa msaidizi wa Sabaya, jambo hilo sio la kweli na hajawahi kufanya hivyo. Na baadhi ya watu walimtambua kwa sababu vyombo mbalimbali vya habari viliripoti kuhusiana na tukio hilo, ikapelekea kufahamika zaidi. Mahakama imeahirishwa mpaka Jumatatu itakapoendelea tena. Shahidi huyu wa pili bado anaendelea kujitetea katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi chini ya hakimu Odira Moro. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital kutoka Arusha.